Sisi tumefundishwa na mashehe zetu, hapana kutoza watu pesa katika mambo ya kijamii, hasa mambo ya kidua. Sisi hatutozi pesa watu, ndivyo tulivyofundishwa. Kila watu wamefundishwa kivyao. Sisi hatutozi pesa. Wataka kusomewa Qur'ani nyumbani kwako, njoo toa taarifa hapa, basi pewa vijana wakasoma Qur'ani. Wewe ukiwapa sadaka sawa, usipowapa siku hiyo sawa, kwa sababu watu anaweza akawa mtu na matatizo muda huo hana pesa. Mtu mwingine anaogopa kwenda kusema jamani, hebu njoeni mnisomee, kwa sababu wakati huo mtu kipindi hicho hana. Mtu mwingine anakuja anasema, mwalimu, nikija nikipata pesa alafu utakuja kuambia vijana waje wasome. Waambie waje wasome, lakini sio unapatanisha kama mnauzia na kondoo. Basi wewe kwa Qur'ani hii fanya 200,000 kidogo, au fanya 150,000, au sivyo? Hatuyaoni hayo na ni njaa hiyo, ni njaa, ni hawa. Hayo ni matamanio ya nini? Ya nafsi, hawa nafsi. Kuna hadithi sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwamba aling'atwa na mdudu, ikawa alipong'atwa na mdudu wale watu wakataka akasoma, akaenda kusoma suratul Fatiha. Aliposoma suratul Fatiha, basi ikapewa kipande kukundu ya nini la mbuzi. Kwa hiyo ndio hivyo, lazima iwe hivyo. Wale walikuwa nacho, je, asipokuwa nacho mtu sio?